Wapi vigelegele? MC naye anaingia na aha. Twende. Leo wako staff wamependeza kweli kweli. Bwana. Piga makofi mengi na vigelegele kwa ajili yao. Aha, twende. Tusimame kwa kuwapokea watoto wetu, wamependeza kweli kweli. Waje mpaka hapa niliposimama. Waje mpaka hapa niliposimama.
Mtazamaji, mimi ni Abel Said Lowassa na hii ni Asalo TV Online, na hapa leo ni katika shule ya Rockland iliyoko hapa Ngaramtoni mkoani Arusha, ambapo imefanyika mahafali ya tano hasa katika shule hii, na natumaini kwamba leo utaenda kupata mambo mengi zaidi pia ambayo yamefanyika hapa katika shule ya Rockland Pre and Primary School. Utaenda kuwasikia viongozi mbalimbali wakizungumza, ambapo mgeni rasmi alikuwa ni Askofu Ayubu Muna wa kanisa la FPCT Arusha. Mwanzilishi wa shule hii amezungumza pia mengi hasa kwa wanafunzi ambao wamehitimu darasa la saba. Mwalimu mkuu pia wa shule hii amezungumza mengi hasa kuhusiana na elimu ambayo inatolewa katika shule hii ya Rockland, na pamoja na viongozi mbalimbali wamezungumza katika mahafali yaliyofanyika siku hii ya leo katika shule ya Rockland Pre and Primary School. Mimi ni Abel Said Lowassa na hii ni Asalo TV Online. Karibu tutizame kile ambacho kimeweza kujiri kwa siku hii ya leo katika shule ya Rockland.
Hello. My name is Brightness Patrick. I am in middle class. My class teachers are Teacher Rachel and Teacher Amina. I'm here to say about environment. What is environment? Environment are all things which surrounding us. There is two types of environment: living things and non-living things. Living things are people, dog, tree, hen, tree, rat. Thank you.
Makofi mengi kwa mtoto huyo, anaendelea kutoa darasa kwa wale ambao
Non-living things are stone, ball, cup, chair, table. Thank you.
anaelezea mazingira, vitu vilivyo hai na visivyo hai. Tumpige makofi mengi kwake tafadhali. Asante. Wakati wanatoka bado mmoja naye anataka kusema kitu.
Hi. My name is Nifrida Alfred. I am in middle class. My teacher name is Teacher Reton, Teacher Mina. I'm here to say about dangerous things. Dangerous things are
Wazazi na walezi wetu, kwa nini mnaangalia vipindi visivyo na maadili mbele yetu? Kwani hamuoni hata aibu? Ni kweli tunapenda makatuni na magemu. Ni bora msitupe simu zenu kama zina picha na video zisizofaa. Ni bora mtuache tulie kuliko kutuharibia maisha.
Baba zetu, achaneni na hiyo michepuko. Ona sasa mmeacha kutulipia ada na matumizi hamtoi. Yote 9, 10, mmeondoka hadi nyumbani.
Oh, wakina baba mmesikia? Kazi kwenu. Haya.
Pia nawe mama, achana na huyo mchepuko, atakuharibia tu ndoa yako. Ndio maana ugomvi na baba hauishi.
Tunahitaji kutambua mchango mkubwa wa ndugu yetu Mazula pamoja na mama katika jamii yetu hii. Kama alivyosema mwenyewe, Alianza kidogo sana, lakini leo tuna mamia ya wanafunzi, na si tu mamia, lakini wamejiestablish kwa kweli, wamejiimarisha hata kupata eneo mahali hapa tunakaa. Mi naona ni haki tukiwashukuru na kuwapongeza. Labda kwa niaba yangu tuwapigie makofi mkurugenzi pamoja na mama kwa maono waliokuwa nayo. Hongereni sana, kwa sababu unapoanza jambo kama si Mungu ameweka ndani ya moyo wako, ni rahisi kukata tamaa na ukatoka nje ya reli. Lakini mmesimama imara pamoja na changamoto, pamoja na kuvunjwa moyo, lakini bado mmeendelea. Nilikuwa na kutazama ulipokuwa ukisema kwamba tunapigwa sana, mimi nilikuwa nafurahia. Huwezi kuwa kiongozi bila kupigwa. Basi wakikupiga manake wanakuimarisha. Na wapigaji tuwaombe wasiendelee kupiga watu, bali wageuze mfumo, waanze kuwa watia moyo, na kama kuna hitaji ya kuweza kurekebisha, tunawarekebisha wale watu wanaofanya vizuri. Kwangu mimi ninaona mmefanya kazi nzuri sana, mmefanya kwa ubora. Mimi ni mmoja wa wanufaika kwa sababu kijana wangu Rafael Muna yuko hapa, ingawa hana miaka mingi, lakini nimeona amefurahia sana. Na zaidi sana si tu kusoma, mmejitahidi kuwafundisha watoto katika maadili mazuri. Jambo moja ambalo Rafael Muna alimwambia mama, akaniambia, nikaona hilo kwangu ni zaidi ya mafunzo ya darasa. Alisema, kwa kweli nimemstadi mkuu wetu, mkurugenzi wetu Mazula, akiahidi jambo anahakikisha analitimiza. Kwa hiyo akiwaambia mkifanya vizuri mtakula chipsi, mayai, mtakula. Akiahidi nitawatoa auti, atatutoa. Nikaona umenipa deni huyu bwana, kumbe anafuatilia. Hata sisi wazazi mara nyingi tunaahidi na baadaye tunasahau. Kwa hiyo hongereni. Kama kuna kuvunjwa moyo, mimi mgeni rasmi nasema mnafanya vizuri na mmekuwa mfano. Lakini kwa speech ya mkuu wa shule inaonyesha pia kuna mambo mengi mmefanikiwa na mnazidi kwenda mbele. Hata idadi ya wanafunzi inaongezeka. Leo hii tunaambiwa ambao wanahitimu darasa la 7 ni 23, lakini pengine mwakani tukijaliwa tutakuwa na wanafunzi zaidi ya 50. Si yote hayo ni mafanikio jamani. Kwa hiyo unapoona jambo linazidi kuendelea, maana yake kuna gharama imelipwa. Hapa mmetuambia mambo ambayo yanaendelea katika jamii. Ni aibu sana. Sidhani kama tungekuwa katika graduation ya watoto kama hawa miaka 10 iliyopita wangesema vitu hivi ambavyo vimesemwa mahali hapa. Kusemekana hapa maana yake maadili yameharibika. Na asilimia kubwa ya watu wanaofanya vitendo viovu, najua wapo ambao wanafanya kwa kutumia nguvu, na hao walikuwepo katika Biblia tangu zamani. Lakini asilimia kubwa ya watu wabaya na watu waovu hutumia vishawishi. Na kwa vishawishi, hasa kwa vijana wadogo kama ninyi, kishawishi ni kishawishi. Wanaweza kutumia maneno mazuri, wanaweza kutumia vitu, wanaweza kutumia chochote, na matokeo yake wanaharibu maisha ya watu. Tunapoteza nguvu Na tegemeo la wazee sasa. Sisi kama wazazi, furaha yetu na tegemeo letu ni ninyi. Na sasa mmeanza tu, ndio mnaanza safari. Safari bado ni ndefu, hata unapozungumzia safari ya kujipatia elimu. Kwa hiyo naomba msisahau, mwenye dhambi akikushawishi, mtu mwovu akikushawishi kufanya jambo lolote ovu, wewe mwanangu usikubali. Wazazi, kama mko pamoja na mimi, naomba mnisaidie tuseme mwanangu, sema mwanangu, mtu mwovu akikushawishi wewe usikubali kabisa. Msisahau hilo jambo.
Shule ya awali na msingi ya Rockland imeanzishwa kwa kusudi la kupinga umaskini. Tunafahamu ya kwamba njia pekee ya kukabiliana na umaskini kwa msimamo wa Rockland ni kuwawezesha wanafunzi kupata elimu nzuri. Kwa jitihada ya shule ya Rockland, mtangazaji na mtazamaji unayenitazama, jitihada zetu ni kuhakikisha kwamba watoto wanaelewa na si kukaririshwa. Wanapojifunza kwa kuelewa, wanaweza wakajibu maswali tofauti, lakini majibu yakabaki kwenye lengo sahihi. Lakini kinachofanya upekee pia wa shule hii ya Rockland ni kuhakikisha kwamba walimu, ofisi ya mkurugenzi, ofisi ya meneja, madereva na wafanyakazi wote tunawapenda watoto wetu hawa, kuwatengenezea mazingira ya wao kuwa salama, kuwatengenezea mazingira ya wao kuipenda shule. Hiyo inapelekea wao wanapenda pia masomo, kwa hiyo wataelewa kwa urahisi. Kwa hiyo pamoja na jitihada za kuhakikisha wanafunzi wetu wanaelewa, tumeona pia kuna umuhimu wa maadili. Ndugu mtangazaji, kadiri miaka inavyokwenda ndivyo maadili yanavyoendelea kuharibika, na tunaona haitakuwa baraka na faida kwa mwanafunzi akafaulu kwa taaluma hii wakati maadili yake ni mabovu. Kwa hiyo shule inasisitiza na inasimamia kuhakikisha kwamba mwanafunzi wa Rockland anapata maadili mazuri, anapata makuzi mazuri ambayo yatamsaidia kwa elimu ambayo tunampatia. Lakini shule ya Rockland ni shule ambayo inazingatia vipaji. Tunaamini Mungu anatuumba, anatupa talent. Kwa hiyo kuna watoto hapa wazuri kwa kuchora, watoto wazuri kwa kudansi, watoto wazuri kwa kujifunza masuala ya music, watoto ni wazuri kwa habari ya sanaa mbalimbali na masuala ya mpira. Nani ajuae ya kwamba mwanafunzi aliyeko hapa anaweza kawa ni mchezaji wa timu ya taifa? Nani ajuae ya kwamba mwanafunzi aliyeko hapa anaweza kawa ni mwimbaji wa kimataifa? Kwa kuzingatia hilo basi, tunahakikisha pia talents za watoto zinakuzwa na kuendelezwa ili zije ziwe baraka kwao, kwa kanisa na kwa taifa letu la Tanzania. Kwa hiyo nipende kuasisitiza ya kwamba shule ya Rockland ni nzuri, inahakikisha usalama wa watoto, haiweki mbele sana fimbo kwa maana kwamba ndio silaha au chanzo cha kufanya mtoto aweze kuelewa masomo. Tunatumia positive punishment. Yaani tunawapa watoto zawadi tofauti tofauti kumotivate, badala kumpiga sana na mafimbo na nini na maneno magumu. Tukiwapa zawadi, leo mimi nikiwa nimefanya vizuri, mwanafunzi mwingine atahamasika kwa sababu hajapewa zawadi, kwa hiyo atapewa zawadi na atafanya vizuri. Lakini tunayo mabweni mazuri, masafi, ndugu mtangazaji. Miundo mbinu ni salama na ni rafiki kabisa. Tunayo magari kwa wale wanafunzi walioko mbali. Hiyo inaendelea kufanya upekee na umaalumu wa shule yetu hii ya Rockland. Kwa hiyo wazazi na walezi, wa Tanzania walioko Arusha na Tanzania kwa ujumla yote wasione shida kuwaleta watoto mahali hapa. Rockland School ni eneo sahihi, ni eneo salama, kama school motto yetu inavyosema, kauli mbiu ya kwamba we let our children to find their own answer, own solution. Kwa hiyo tunawasaidia wao watafute majawabu, wao watafute majibu kwa changamoto wanazozipitia. Huo ndio upekee wa shule hii ya Rockland, ndugu mtangazaji.
Pengine unazungumziaje graduation ya leo hasa ikiwa ni mahafali ya tano kufanyika hapa?
Graduation ya leo kwa kweli imekuwa ya baraka sana. Imekuwa ya baraka, watoto wamefanya presentation, mambo mazuri sana, lakini pia utaratibu na ustaarabu umekuwa ni mzuri sana. Lakini pia tumebahatika kuwa na askofu wetu wa kanisa la FPC Arusha hapa, ametoa nasaha nzuri sana sana sana. Lakini kwa kuwa mtangazaji, graduation au sherehe yote ni chakula, kwa kweli ni upongeze uongozi wa shule hii ya Rockland. Msimu huu ni moja ya graduation the best, the best, the best. Watu wamefurahia, watu wamekula, wamekunywa. Hakika wao wamekiri, wanasema hatujawahi ona graduation nzuri kama hii.
Kwa kweli tunajitahidi katika eneo la taaluma, na kwa swali ambalo umeniuliza kwamba ni kwa namna gani sisi tunaweza kuandaa watoto ili waweze kuwa wanafanya vizuri wanapokuwa wanapangiwa sekondari. Yaani sisi kikubwa ambacho tunafanya ni kwamba tunahakikisha kwamba tunapomfundisha mtoto, tunahakikisha kwamba mtoto anaelewa anachofundishwa. Lakini pia hatumkaririshi mtoto, tunahakikisha tunafundisha kwa njia mbili, kwa njia ya nadharia na vitendo. Ndio maana unakuta mtoto anapokuwa anapata kila anachofundishwa ni ngumu sana kusahau, kwa sababu anafundishwa kwa njia zote mbili. Kwanza, mahafali haya ni mahafali ya 5 tangu kuanzishwa kwa shule yetu. Lakini pia kinachotofautisha shule yetu na niseme na shule zingine ni kwamba sisi hatujikiti tu kutoa elimu kwa maana ya kwamba kumfanya mwanafunzi kupata alama A, lakini pia tunajikita sana katika mambo ya maadili ya mwanafunzi, sababu tunaamini kwamba mwanafunzi anapokuwa anapata alama A lakini hana maadili mazuri, hiyo alama haitaweza kumsaidia katika maisha yake. Wahitimu wa elimu ya msingi ambao wamehitimisha leo, ninachoweza kuambia ni kwamba kwanza nawatakia maisha mema wanapokwenda kujiunga na sekondari, lakini pia wawe makini sana kwa sababu tunawahasa ili waweze kuendeleza kile ambacho wamekipata hapa. Lakini ninachoweza kuambia wazazi ni kwamba wao waendelee kutuamini kwa sababu tumekuwa tukifanya vizuri na wao wenyewe wameshuhudia namna ambavyo watoto wanafanya presentation, wanafanya mambo makubwa. Ni kwamba waendelee kutuamini na waendelee kutupa watoto. Kwanza mwaka 2022 tumeweza kuanzisha darasa la sanaa na michezo, ambao darasa hilo tumepata wataalamu wawili ambao wanafundisha watoto yani sanaa na michezo, kwa maana kwamba mziki na mambo mengine, ambao tunaamini kwamba mtoto anapokuwa anamaliza elimu ya msingi sio tu kupata alama A au kufaulu katika masomo, lakini pia kupata masomo mengine ambayo anaweza kumsaidia katika maisha yake. Wito wangu kwa wazazi ni kwamba kwanza tunawakaribisha sana Rockland, lakini pia waweze kutuamini kwamba sisi ni walezi wa watoto wao, na siku zote tuna nia njema na watoto. Tumekuwa tukipambana sana na watoto, kama ambavyo swala la malezi ya mtoto ni swala ambalo sio jepesi, lakini kwa sababu Mungu anatutia nguvu tunaendelea kupambana na swala la kumalezi watoto, lakini pia pamoja na kuwafundisha.
Hapa leo tulikuwa tuna graduation kwa ajili ya darasa la saba ambao wamemaliza na pre-unit ambao wanakwenda kuingia darasa la kwanza. Hii ni mahafali ya kwa darasa la saba, ni mahafali ya tano tangu shule hii imeanzishwa. Na shule hii tangu ilivyoanza kutoa wale wahitimu wa kwanza ambao ni wa darasa la saba, shule ilikuwa ikifanya vizuri sana na ilikuwa inaongoza katika wilaya na pia ilikuwa inashika nafasi nzuri sana hata katika mkoa. Hivyo tunapenda kuwajulisha kwamba shule hii iko tayari na ni shule nzuri, na tunawakaribisha wote ili kuja kuwaleta wanafunzi katika shule hii. Hapa tuna watoto ambao wana vipaji vizuri sana na watoto wanajituma na wanajiamini. Hapa somo la Kiingereza kwanza katika shule hii ni somo ambalo ndilo linalotumika hapa. Yaani wanafunzi hata wenyewe kwa wenyewe hawawezi kuzungumza Kiswahili. Ni kwamba mtu anavalishwa bango. Hivyo tunawakaribisha sana kwa ajili ya vipaji na kwa ajili ya elimu iliyo bora. Walimu wamekuwa wakiwachukulia watoto kama wa kwao. Hivyo wanadili na watoto bila kujali hata muda, kwa sababu kuna wakati mwingine watoto wanatoka hapa shuleni badala ya kutoka saa 9 wanaweza kukaa mpaka saa 11 na walimu.
Kuna baadhi ya watoto ambao walikuwa hawajaelewa masomo ya darasani wanapewa elimu hiyo tena bure bila malipo yoyote. Hivyo tunawashukuru sana walimu na tunawapongeza sana kwa moyo wao, wanajitolea sana, na hasa walikuwa darasa la 7 na darasa la 4. Walimu walikuwa wanawasomesha mpaka usiku. Watoto walikuwa wanakuja wanasoma na wanapewa homework, wanafanya vizuri sana.
Sisi ni Asalo TV, tunakupa habari zote muhimu Tanzania. Ukisubscribe kisha ukabonyeza alama ya kengele, Tanzania itakuwa kiganjani mwako. Asalo TV, tunalianzisha, tunalimaliza.